Okay, big time revolution. Karibu tena kwenye Ndiba TV kwa ajili ya kupeana ile exclusive interview, na this time around tupo kwenye kipande cha sports, tutazungumzia kwenye upande wa michezo. Michezo imekuwa burudani na burudani siku zote ipo kwa ajili ya kufurahisha Watanzania na yule mtu yote ambaye anategemea kuburudika kupitia burudani husika. Na leo kama nilivyokuambia, tupo kwenye upande wa michezo. Tupo na Baraka Edson Mpenja, sauti ya radi. Mimi napenda kumuita fundi. Tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea especially kwenye soka la Tanzania. Baraka, karibu sana.
Yeah, man. Asante sana.
Kwa mtu ambaye bado hajaelewa tunazungumza na Baraka gani, mimi nilikuwa napenda nikupe dakika au sekunde kadhaa hapa, hebu upige vile vionjo vyako ambavyo waga vinafanya kiukweli jina la Baraka liwe baraka katika masikio ya Watanzania wengi.
Unajua bana, vionjo vinategemea na vibe ya ile ya uwanjani, au sio bana? Tunasema wakiwepo nyuki, mashabiki wale ndio unasikia vitu vikali vinapigwa. Balama Mapinduzi kipenseli, weka pembeni kwake Papy Kabamba Tshishimbi, anamwekea ndani kule Bernard Morrison. Hiyo kidogo tu.
Huyo ndo Baraka Mpenja, mtu mbadi. Yaani mimi napendaga sana kufurahi anachokifanya, naamini Watanzania wengi tunapenda sana kusikiliza pale ambapo Baraka anachambua mpira wake. So Baraka, mimi nikaona leo kwa nini nisikubariki hizi dakika hapa tupige story kupitia Ndiba TV. Cha kwanza ambacho mimi nilikuwa napenda kukifahamu kutoka kwako Baraka Mpenja, jina la Baraka limekuwa ni jina kubwa sana sasa hivi kwa penda soka nchini Tanzania. So kwako wewe una feel vipi kusikia kwamba Baraka Mpenja sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana kwenye soka la Tanzania?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, hiyo ndo kitu cha kwanza, namba moja. Jambo la pili ni furaha kubwa, au unaweza kusema ni faraja. Unajua, unapofanya kitu kwa ajili ya watu, watu wakapokea kwa asilimia kubwa, wakakubali na kuappreciate kwamba unafanya kitu kizuri, bila kujali wachache ambao watakuwa kinyume na wewe, ni jambo ambalo linakupa nguvu zaidi, yani kama vile linakutia wazimu zaidi wa kutaka kufanya kitu kingine kizuri. Kwa hiyo ninapopita mahala watu wananiambia, bwana, tunakuelewa sana, tunafurahi. Unapokea simu, unapokea ujumbe mfupi wa maandishi kutoka kwa mashabiki maeneo mbalimbali ya Tanzania, wote wakisema bwana, tunafurahia kazi yako ambayo mimi naiita ni huduma kwa ajili ya watu ambao wanapenda kabumbu, manake ni kuwastarehesha, ni kuwapa burudani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linanitia moyo, linanipa faraja na ni jambo ambalo linanifanya nipigane kila siku kutafuta vitu vizuri kwa ajili ya watu wangu ili waendelee kuburudika na kufaidi kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenitunuku. Angeweza kumpa mwingine, ndio maana anasema yeye ni wa kushukuriwa zaidi.
Kwa ambao tunamfahamu Baraka Mpenja, tumemfahamu miaka hii mitatu minne nyuma, lakini mimi naamini kuna historia kubwa na au fupi sana kumhusu Baraka Mpenja. Labda kuna Watanzania, kuna watu wanataka kuja kuwa kama Baraka Mpenja siku moja. Labda kidogo hapa ungetumia nafasi hii kueleza kwamba Baraka Mpenja ametokea wapi, amefanya kitu fulani mpaka leo tunamuona hapa. Hii kwako ina sound vipi?
Kila mtu ana historia yake. Wengine ni ndefu sana, wamepitia changamoto nyingi, lakini wengine ni fupi. Wale wenye fupi nafikiri na mimi ni mmojawapo, kwa sababu mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Itete, kata ya Isuto, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya. Wengine wanasema jijini Mbeya. Baada ya hapo nimesoma shule ya msingi Mlowo Primary School, nimesoma Isuto Secondary School, lakini masomo ya A level nikaenda kusoma shule moja inaitwa Matai Secondary School, iko wilaya ya Kalambo sasa hivi, zamani ilikuwa ni Sumbawanga vijijini mkoani Rukwa. Na baada ya kutoka pale nilihitimu 2011 mwezi wa pili ule. Mwezi wa 10 nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma SMC 2011 mwezi Oktoba. Baada ya hapo nikakutana na radio Mlimani Radio, nikakutana na Mlimani TV zote za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na zote zimewekwa kwa ajili ya wanafunzi, mafunzo kwa vitendo. So nikasema kama mimi nimetoka kijijini, sina mtu wa kunishika mkono, na hii ni vita mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, nitapataje kazi? Manake tayari walinitisha kwamba ukisomea uandishi wa habari au utangazaji kazi hakuna. Na mimi nimetoka kijijini, hata baba yangu sikumwambia kama nakwenda kusomea hiki kitu, kwa sababu yeye alitamani somee ualimu, nikawe mwalimu, kazi ambayo nilikuwa naifikiria. Kwa Kwa sababu nilipata ndoto ya kuwa mwandishi wa habari au mtangazaji hasa nilivyofika masomo yangu ya juu kwa maana ya sekondari ya juu A level. Sasa nikafanya fanya maarifa kwa ugumu ugumu hivi, nikapenya kuingia Mlimani Radio, nikawa mtangazaji mwenza, baadaye nikawa mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi, nikafanya kwa miaka yote mitatu, lakini pia nikaingia kwenye TV. Kwa hiyo nikiwa pale miaka yangu mitatu ya kusomea shahada yangu ya mawasiliano kwa umma, niliwekeza kwenye utayarishaji na utangazaji wa vipindi vya michezo Radio Mlimani na Mlimani TV. Na baada ya kuhitimu chuo 2014 mwezi Julai, nakumbuka ndo mtihani wangu wa mwisho nilifanya, nilikaa takriban miezi mitatu tu, Oktoba mosi 2014 nikasaini mkataba Azam TV kama mtu wa kufanya kazi za mitandao, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya kazi na Shafi Dauda wakati huo no nilikuwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo waliniita nisimamie mitandao ya kijamii ya Azam TV mwaka wa 2014, lakini baadaye wakasema unaweza ukafanya nini? Nikamwambia okay, mimi ni mtayarishaji wa vipindi lakini pia ni mtangazaji. Utangazaji kwa ni ngumu, lakini kutayarisha vipindi ilikuwa ni rahisi kwa sababu kuna shimo, watu ni wachache, vipindi ni vingi. Nikapewa kipindi cha Simba TV, nikapewa kipindi cha Nyota, nikapewa kipindi cha Soka 360 na kipindi cha Azam FC TV. Nikawa nafanya vipindi karibia vinne mpaka vinne vitano hivi, vyote ni weekly, vinakwenda kwa wiki. 2015 nikafanya fanya maarifa kwa ugumu tu, nikaingia kutangaza mpira ndo mpaka leo. Kwa hiyo sina media yoyote ambayo nilisaini professional contract zaidi ya Azam TV. Huko kote ilikuwa ni mafunzo tu ambayo nafanya Mlimani Media.
Okay, turudi sasa kwa huyu Baraka Mpenja ambaye sasa Watanzania wengi wanamfahamu. Tuzungumzie the current situation inayoendelea kwenye soka na dunia kwa ujumla. Corona imekuwa ni tatizo. Mwanzoni zilianza kwamba ligi zitakuwa zinachezwa bila mashabiki, lakini sasa hivi ligi zimestopishwa na hakuna dalili za ligi kuendelea. Kwako kama mdau, kwako kama mchambuzi, kama mtangazaji, imekuwa affect vipi wewe pamoja na watangazaji wenzako?
Hili sio swala la mimi kama mtangazaji, watangazaji wenzangu. Janga la corona ni baya sana na ni ugonjwa ambao upo na umeua watu wengi sana. Tumeona mataifa ya wenzetu kama Italia, China ambako ilitokea, tumeona Hispania, Marekani, idadi kubwa ya watu wanapoteza maisha kwa sababu ya virusi vya corona. Na kiukweli duniani kote shughuli imesimama, hakuna kinachofanyika, hasa sisi ambao tunapenda burudani, tunapenda soka, mpira haupo tena, na maisha bila mpira ni magumu. Weekend bila mpira ni magumu. Kwangu mimi weekend bila kutangaza mechi, unajua kutangaza ndo kazi naipenda sana. Yaani napenda vitu vingine lakini kazi yangu nambari moja ni kutangaza kabumbu. Yaani we niamshe tu muda wote, nenda katangaze mpira nitaenda. Hata kama imebaki nusu saa au dakika 20, bwana hakuna mtangazaji, katangaze mechi, nitakwenda kufanya, nitaifanya kwa ufanisi kwa sababu naipenda, lakini pia nimekuwa na uzoefu wa vitu vingi katika mpira huu. Sasa kipindi hiki ambacho corona imesimamisha michezo yote kwa ujumla ikiwemo soka, tumebaki wakiwa sana, yani tunatia huruma, unabaki una cha kufanya, tutakaa ndani, hatuna cha kutazama. Marudio labda yanatusaidia mechi za nyuma huko ambao huwezi ukafurahia kama ile live games, yeah? Kwa hiyo corona imetuathiri, tumekosa vya kufanya, lakini ndo kudra, tuombe tu Mwenyezi Mungu janga hili lipite, mambo yarejee katika hali ya kawaida. Lakini kwa wadau sisi wapenda kabumbu, inatia huzuni sana.
Baraka, tuje hapa hapa kwenye corona bana. Maneno kwa wachezaji, makocha wamekuwa wakitoa maoni yao. Kwa mfano shirikisho la soka la Tanzania pia nao limekuwa likieleza kwa upande wake. Sasa labda kuna watu wanapenda kusikia kutoka kwa Baraka Mpenja katika kipindi hichi ambacho tunakaa ndani karantini kama hizo na vitu kama hizo. Wewe ulikuwa na neno gani kwa Watanzania, kwa wachezaji, kwa wadau wa sports kutokana na kinachoendelea sasa hivi duniani?
Kwanza kuna mambo mawili. Moja, huu ni ugonjwa. I say corona is real, ipo na inaua. Kwa hiyo lazima kila mdau, kila mwanamichezo achukue tahadhari, kwa sababu Ugonjwa huu hauna tiba na hauna kinga. Kwa hiyo ni kujiweka kwa umakini, kufuata maagizo ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya na sisi wenyewe kuendelea kukaa mbalimbali, ile social distance, tusikae karibu karibu, tunawe mikono kama ambavyo wanatuelekeza wataalamu, lakini pia tusipige chafya kiolela holela, tujizuie kidogo, kwa sababu tusichukulie kama vile wengine wanasema watu weusi hatupati madhara kwenye corona. Tumesikia tafiti, tumeona takwimu, wapo Waafrika wengi tu wanapoteza maisha. Kwa hiyo kwa wadau tuchukue tahadhari, tufuate kile ambacho wataalamu wanatuelekeza. Lakini kwa wale wana michezo, kumbuka corona hii ni janga ambalo limekuja, hakuna ambaye alitarajia, litapita. Hatuwezi kusema dunia inakwisha kwa sababu ya corona. Hakuna kitabu ambacho cha dini kinachoeleza kwamba mwisho wa dunia utakuwa hivi. Kwa hiyo litapita kama alivyopita magonjwa mengine. Kwa hiyo maisha yataendelea pale ambapo Mwenyezi Mungu itampendeza. Sasa kama umekaa nyumbani, kwa mfano mchezaji hufanyi mazoezi hata binafsi, ligi ikirudi itakuwaje? Unaweza kujikuta upo kwenye kiwango kibaya sana. Tumesikia makocha wa timu mbalimbali wakisema wamewapa programu wachezaji wakiwa wako nyumbani sasa hivi wakati wa quarantine. Kwa hiyo waendelee kufanya mazoezi binafsi, kukeep ile fitness, kwa sababu kama huchezi ukirejea kwa haraka unaweza kujikuta unakuja kuchanganya ligi inaishia mwisho, kwa sababu ligi yenyewe ilikuwa imebakisha karibu ya mechi nafikiri 9 ndo zimebaki tu, wengine mechi 10. Kwa wale ambao wana nafasi ya kufanya mazoezi waendelee kufanya mazoezi, ili kama serikali itasema sasa tuko tayari, hali ni nzuri, tunaweza tukacheza mpira, watu warudi katika ubora ule ule, sio tukakuta ligi ikarudi mbovu kabisa. Unaona watu hata control hakuna, nyumba hamna, dari hamna, chenga, haiwezi kuwa burudani tena.
Baraka amekuwa mmoja kati ya watu ambao wanatoa burudani, sio kwa wale tu tunawatazama wakiwa wanaangalia wanacheza mpira, lakini hata kwa yale maneno na zile mbwembwe ambazo tumekuwa tukizisikia kwa Baraka zimekuwa zikitupa burudani sana. Mimi nilikuwa napenda kufahamu hizi mbwembwe umekuwa ukitumia misemo ya wasanii, kwa mfano labda hiyo kwio kwio, umekuwa ukiweka vitu kama vile babarao kwenye unapokuwa unatangaza mpira. Hii vibe na hii passion ya kutumia nyimbo kwenye matamshi yako na kwenye unapokuwa unatangaza, huwa inatoka wapi, na kwako muziki una nafasi gani kwenye kutangaza mpira?
Kwanza mimi ni mdau mkubwa wa muziki. Mimi nasikiliza sana muziki hasa wa Bongo Flava. Wako wasanii wengi ambao mimi napenda kuwasikiliza wengi sana, na wana maneno mazuri kwenye tunzi zao. Sasa nafikiri athari ya muziki katika mpira imewakuta mpaka wachezaji, kwa sababu wachezaji wakifunga wamekuwa wakichukua staili za uchezaji za wasanii. Kwa mfano mtu anacheza ile staili ya Chizi Karogwa Tena, walifanya Ngasa kina Molinga, utakuta labda Meddie Kagere MK14 Terminator, nguvu ya mamba Kumai, kifaru cha Kinyarwanda kile, anacheza ile baba lao. Bwana, kwamba Kagere baba lao, ile ya Diamond kwenye ule wimbo wa baba lao. Sasa au utakuta mwingine anacheza wimbo wa kanyaga kanyaga. Zipo nyimbo nyingi, kwa mfano ile Dibala Challenge kama nakumbuka ile trend. Sasa hawa wachezaji wanasikiliza sana muziki na wanatazama sana video za wasanii. Kwa hiyo wakifunga wanajikuta na wenyewe wanafanya michezo ile ile ambayo imechezwa katika video mbalimbali za wasanii. Sasa kama Kagere anapiga ile baba lao, mimi kama mtangazaji lazima ni create kitu kwa haraka. Ndio unaweza kusema Kagere baba lao, Simba baba lao. Umeona bwana? Sasa pale ukisema hivyo unachanganya na maneno mengine ambayo yanahusiana na celebration ya goli la timu ambayo imeshinda. Au Chizi Karuka, kwa wachezaji wanakwenda wanacheza, unadakia mle mle wanavocheza, unaweka kionjo kile chizi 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 karogwa tena. Baada ya hapo unatia maneno mengine ya kifutiboli. Sasa ukiwa unafuatilia mambo ya kimtandao, mambo ya mtaani, muziki, wachezaji akifanya kitu unajua hii wanafanya. Hii wanafanya ya wimbo fulani. Hapa niweke nini? Kwa mfano labda na Mungu anasema hiyo Yanga kwio, hilo goli lenu kwio. Ni kitu ambacho mtaani ndo kimebamba. Kwa hiyo na mimi nakwenda Na ukisasa, yani mambo ya mtaani yale ambao watu ambao wananisikiliza wanasikia kila siku, na mimi naweka kwa mtu kama alisikiliza ile anapata raha mara mbili, goli lenyewe, ushangiliaji na maneno ya mtangazaji, ukijumuisha vyote tunapata vionjo ama uhondo, udambwi udambwi ambao unatengeneza ladha ambayo ilikuwa pengine labda watu wengi hawakuizoea, na ni aina nyingine ya utangazaji ambao tumeleta watangazaji vijana, mimi na wenzangu ambao kila mtu ana fight kutafuta kitu kizuri zaidi.
Okay, turudi kwenye msimu huu ambao umesema zilikuwa zimebaki mechi kadhaa ili msimu uishe. Kwako umekuwa msimu mmoja mzuri sana kwa maoni yangu mimi binafsi na wengine nahisi. So nilikuwa nataka kufahamu mechi yako bora kutangaza kwa msimu huu mpaka sasa ambayo kweli ulitangaza kusema hapa nilifanya kitu.
Ziko mechi nyingi sana ambazo msimu huu zimekuwa bora bora kweli kweli, lakini nita dedicate kwa wanaume wawili wa Kariakoo, au sio bana? Nazungumzia Simba na Yanga, mechi zao zote mbili za msimu huu. Mechi ya kwanza 2-2 uwanja wa Taifa, fantastic comeback. Oh, dramatic comeback kali sana Yanga walifanya, walipigwa mbili, 2-0 down. Watu wa Yanga wakijua hii shughuli imeisha, Kagera akiweka kambani kwa penati, baadaye Deo Kanda anakandika, au sio bwana? Deo Kanda anakandika kitu kile cha pili, na ile build up ya shambulizi la Simba brother, walianza kucheza nyuma kwa Santos da Silva, walimove kupitia kulia paka linakuja kupatikana goli, ilikuwa ni fantastic. Simba anafunga goli la pili, wakati Yanga wameloa kama vile ndo shughuli imeisha. Balama anapiga mashine moja kali, wow, fantastic sana. Inapigwa ile bunduki ya Aishi Manula, kama inakuja ikamkataa, kanyosha mbavu akastretch mpaka mwisho, asifuate mashuti kama alikuwa kali sana ile bao la kusawazisha, na baadaye Yanga anachomoa bao la pili 2-2. Brother, ile mechi kwa ni kali sana, kali mno, na mimi wakati natangaza nilipata vibe. Unajua walianza Simba kwa kelele nyingi, afu Yanga wakapindua. Yanga hawakuwa wengi sana kama Simba, lakini wachache walipiga kelele, ilikuwa ni fantastic. Lakini game ya pili ya marudiano sasa ya mzunguko wa pili, Bernard Morrison anafunga goli, JPM yuko ndani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa CAF Ahmad yuko ndani. Bonge la mechi Simba na Yanga, na Yanga walikuwa wamewasha moto sana siku ile. Simba walicheza vizuri, lakini Yanga walikuja kuchukua mchezo. Bernard anapiga free kick ile, anawachetua chetu, ile staili yake ya kushangilia ilikuwa ni ya kipekee sana. Kaambia wenzake doze doze, walivyotulia akapiga magoti chini akaanza kuchetua ile, nimewapa hiyo chetu chetu chetu, nimewachetua. Hatari sana. Ilikuwa ni bonge la game, na mimi nafikiri nilikuwa na siku bora sana katika matangazo, na tuliweka kamera za nyuma ya kamera behind the scene. Nafikiri watu waliona ile vibe na namna tulivyofanya ile kazi, mimi na James Samuel, ilikuwa ni fantastic job kwa mtazamo wangu, na nilifurahia kazi. Kwa hiyo ni mechi moja kali sana za msimu huu ambazo naweza nikasema zilikuwa bora.
Okay. Baraka, mimi naamini unavyokuwa unatangaza hivi au unavyokuwa unatuletea matangazo moja kwa moja, kuwa kuna baadhi ya wachezaji kwa kuwa ni favorite. Yaani ukimsikia fulani au ukimwona mtu fulani pale, na unavyokuwa unatangaza mwenyewe una enjoy. Mimi ningetaka kufahamu tu wachezaji wako wawili bora ambao kiukweli kwa msimu huu umekuwa ukienjoy sana wanachokifanya uwanjani kutoka kwa Baraka Mpenja fundi.
Wawili. Wawili tu.
Wawili tu.
Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka, nyota huyu wa kimataifa wa Zambia, anacheza Chipolopolo, ball dancer, mtaalamu, kama anakwenda anatulia, kama hataka anaenda. Locomotive feint mahala pake zinakaa. Ni mtu anajua kudash, ni mtu ambaye ana akili, Wakongo anasema akili mingi ya kabumbu. Ni mtu ambaye akishika mpira, pasi zake, ile dribbling skills yake, namna anavyopiga pasi za mwisho, namna anavyoscore, ni mtu ambaye akiwa anaenda ukimtangaza unafurahi, unafurahi. Ni mchezaji mkubali sana Clatous Chota Chama, na binafsi na akikosea namwambia, ila ni mchezaji mmoja mkali kwelikweli, yani anaburudisha sana kumtazama. Kwa hiyo huyo ni wa kwanza, au sio bwana? Wa pili bwana Bernard Morrison. Yule mtu ananifurahisha sana. Anajua mpira, ni mtu ambaye anajua kudribble, ni mtu ambaye skills alizokuwa nazo za kucheza mpira na maarifa yake makubwa, licha ya kwamba amekuwa msaada mkubwa kwa Yanga, lakini ni mchezaji ambaye anaburudisha kumtazama, mwamba wa kutembea juu ya mpira. Bwana. Kwa hiyo umeniambia wawili, wako wengi sana, lakini Chama, Bernard Morrison, mimi ni wachezaji wangu katika nafasi mbili, wale ambao wananiburudisha wapo, na wengine wengi ambao wewe hujasema ni wataje.
Okay, turudi kwa MK14. Kwa watu ambao wafahamu kwamba MK14 Terminator, ili jina ulimpa wewe, sasa hivi dunia nzima wanamfahamu hashtag MK14 Terminator. Na sasa hivi umetaja jina jingine hapa kama sikosei jipya masikioni kwangu, lakini naamini kwa wanaokufuatilia zaidi watakuwa wamelisikia. Hii vibe na hii passion ya kuwa unawabatiza majina wachezaji wa kibongo na hata kama wakiwa ni wa kigeni na majina yanaishi kwako inatokea wapi? How do you feel about this?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi nafanya normal tu. Mimi nafanya kawaida tu na sisemi hili jina nampelekea mtu. Mimi najisikia tu. Kwa mfano MK14 nikafikiria ni mchezaji wa kipekee, nyota, yani ni Buffalo striker, bull striker. Mimi namuita kifaru cha Kinyarwanda, nguvu ya mamba Kumai, mwanaume anayefunga sana magoli. Anakuja, nilikuwa nimemfuatilia, nimemuona kwenye mashindano ya Super Cup akiwa na Gor Mahia. Hatari mzee. Simba alivyomsajili nikasema kwa upekee wake nafanyaje? Nikaamua kuchukua M kama Medi, K kama Kagere, 14 jezi yake, jezi namba 14, nikatengeneza MK14. Unajua mwanzoni watu wanasema ni kama bunduki MK 7 ngami, nikamwambia no, ni jina tu ambalo nimeliungaunga. Watu wakalipokea wakafurahi na wakaendelea nalo kwa sababu mtu mwenyewe anafanya vitu vikubwa. Wakachukua baadaye likaingia Terminator, nguvu ya mamba Kumai. Yani unajua mamba akiwa ndani ya maji, Kumai, mai ni maji. Sasa Kumai wale wa Kongo wale maji, yani mamba akiwa kwenye maji ana nguvu kuliko kawaida. Sasa yule ukimwingiza kwenye mpira, nguvu zake za uwanjani ni mithili ya mamba ndani ya maji, kwa sababu ya nguvu zake. Mtu anaweza anagonga Kagera alafu mtu anaumia yeye. You see? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho mimi nimempa, watu wakafurahi. Baadaye akaja majina mengi akina Makambovic. Baada ya kipindi kile Croatia wamewasha moto sana kombe la dunia, nikaambia huyu ni Makambovic, yani ana quality ya wachezaji wa Croatia ambao walifika mpaka finali. Kwa watu wakaichukua wakaibeba, akina HD Hassan Dilunga, H Hassan D Dilunga, lakini kwa high definition kwa vitu vyake anavyofanya, na wachezaji wengine wengi ambao mimi nawaita tu. Unajua mimi na passion ya mpira. Mimi nafurahia kutangaza. Kwa hiyo mimi naweza nikampachika mtu jina tu kwa sababu mimi na feel. Kwa mfano BM33 Bernard Morrison, B Bernard, M Morrison, 33 33 ile BM33 Bernard Morrison. Kwa hiyo mimi namuita tu Bernard Morrison BM33. Sasa mtaani watu BM33 wanaichukua ile BM, but mimi nimefanya burudani tu, wala sikuwa na kitu ambacho labda nimekusudia, but nimemwita tu kwa sababu mimi I like football, napenda wachezaji wanachofanya, nikiona kitu kizuri nafurahi. Kwa hiyo haya majina na huwa nasema tu wakati mwingine watu wakichukua kwa ukubwa wake, mimi nafurahi kwamba unaacha legacy, hiki nilimpa mimi, hiki nilimpa mimi, watu wanaendeleza. Na kwa jambo zuri sana, inafurahisha na inaonyesha namna gani watu wanapokea kazi wanayoifanya.
Okay, kwa mfano Baraka Mpenja asingekuwa mtangazaji wa mpira, angekuwa mcheza mpira. Kwa hapa Bongo ungecheza timu gani?
Mimi ningekuwa mcheza mpira ningecheza Tukuyu Stars.
Tukuyu Stars.
Tukuyu Stars wa Nyambala.
Ndugu zetu hawa Azam, Yanga, Simba, Coastal Union. Ungecheza ungewaacha, ndio zimekujadili pale. Ungewaacha ukaenda Tukuyu.
Timu ya kwanza ambayo ningeichezea, ya kwanza kabisa ningechezea timu ya Tukuyu Stars wa Nyambala. Wanaume hawa mabingwa mara moja wa Tanzania. Koma kumwanya tukolilwe. Waluke Godwin Aswile, koma kumwanya tukolilwe. Yaani hiyo Godwin Aswile Scania beki hiyo Piga juu tumekamatwa. Kwa hiyo tunaacha kucheza chini, tunapiga kule kum za juu tu, juu juu. Kwa sababu Tukuyu Stars, dume bwana wewe, Tukuyu hatari wewe, Tukuyu Stars wa Nyambala. Hiyo timu hatari. Sema vijana wa siku hizi hawezi kuelewa. Ni timu ambayo mwaka 86 imepanda ligi kuu ikachukua ubingwa. Yaani imepanda msimu huo huo ikachukua ubingwa. Tukuyu Stars wa Nyambala, wanaume hao kutoka Tukuyu, Wanyakyusa hao dume, ndio timu ambayo ningecheza. Iko daraja la pili sasa hivi. Eh bwana. Lakini kama zingekuja ofa ningechagua, si mzigo.
Sasa si ndio ziko hapa hapa tuseme kuna ofa Kibunda hapo ipo Wasimbazi pale Jangwani, Lambalamba tunafanyaje?
Yaani Azam ameweka mzigo, Simba ameweka mzigo, Yanga ameweka mzigo.
Unaenda wapi?
Timu ambayo imeweka mzigo mkubwa. Sasa sijui itakuwa ni ipi.
Hayo ni maneno ya Baraka, sio ya kwangu mimi. Lakini pia mimi ningependa tumalize kwa hili hapa, Baraka Mpenja. Tuko kwenye harusi ni saa 8 usiku. Umenielewa? Alafu kwenye gari yako yupo shemeji, watoto, nimebaki siti. Siti moja. Ila nje ya gari yupo Samatta, yupo Clatous Chama, yupo Bernard Morrison. Unaondoka na nani hapo?
Nafasi ni moja.
Moja, siti moja tu, lakini nje kabaki Samatta, amebaki Morrison pamoja na Clatous Chama. Unaondoka na nani hapo?
Mbwana Ali Samatta Popa mwanangu, bonge la striker, namkubali sana. Chama namkubali mno. Bernard Morrison namkubali mno. City ni moja. Nawaacha wote.
Kwani waache wakati wanao?
Nawaacha wote kwa sababu itaniuma nikimchukua Popa nikamwacha Chama, afu au nikamchukua Bernard nikawaacha wawili. Kwa hiyo wote nawaambia sasa, sikilizeni wanangu. Pambaneni na hali yenu, hamna anayemchukua kwa sababu hakuna ambaye naweza nikampendelea. Siendi na waacha hiyo nafasi na baki haina mtu. Wote wabaki watafute mipango mingine ya kufika wanakofika. Mimi namwacha nani hapo? Wewe unaweza?
Bana, haya ni maneno ya Baraka Mpenja. Amesema hamchukui mtu yoyote. So sisi inaona isiwe case tufunge hapa, lakini mimi ningependa kuongea na Baraka la mwisho, kuongea na Watanzania katika kipindi hiki ambacho kiukweli tumemiss football, wapenzi wa mpira tumemiss football, sio Bongo tu mpaka nje. Hakuna vibandomiza vimekimya kwenye, tunasikiliza kwenye habari za michezo kwenye radio na TV station, hakuna habari kabisa. Sasa tunaongea nini? Neno la mwisho ongea na Watanzania.
Neno la mwisho kwa Watanzania, nawapenda sana jamani. Corona ipo na niwaombe tuendelee kufuata maagizo, maelekezo ya Wizara ya Afya na wataalamu, kwa sababu maisha ndo haya haya. Angalia shughuli zote duniani kubwa, burudani, kandanda zimesimama, si kwa sababu yoyote ile. Hatupo off season, hatujamaliza msimu, umesimama. Si England, si Hispania, si Italia, dunia yote imesimama, shughuli imesimama, wote tunapambana na janga la virusi vya corona. Uzito wake ni mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari ili wote tuwe wazima vile itakavyompendeza Mwenyezi Mungu. Na corona ikipita, na mimi naamini itapita, turejee kwa pamoja kwa umoja wetu kufurahia kabumbu. Tuchukue tahadhari, corona ipo na inaua.
Big shout out kwa ambaye unaendelea kuchukua time yako kuendelea kutufuatilia kupitia Ndiba TV. Mimi naitwa Mix Smith, the super duper presenter in town nowadays they call me Jesus Carson. Nilikuwa na Baraka Mpenja, lakini behind the camera yuko mtu mmoja kuitwa Biko. Hii ni Ndiba TV, Instagram, Facebook na Twitter tunatumia kama Ndiba TV, lakini YouTube pia tunapatikana kama Ndiba TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana, usisahau kusubscribe kupitia Ndiba TV. Next time is gonna be a good day. Bless.